Wamenisumbua sana. Mwisho wa siku ndio mimi nikasema wacha niende mahakamani tena kama mimi baada ya baba kuwa amekufa, ili mahakamani basi haki itendeke. Lakini hata mahakamani ninasema ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi ni Mkristo na ni mtu mzima. Hata mahakamani kiukweli nimesumbuka sana, kwa sababu kesi ilikuwa inaenda vizuri na mawakili walikuwa wanakuja hata kutoka Wizara ya Ardhi, lakini leo mnapoenda mara wanabadilisha hiki, mara tunaambia tokeni mwende mkafanye settlement. Tukienda anatuma watu wanatuambia kwamba kama anahitaji nyumba yangu, kwa sababu yeye ana hati, hakuna mtu anaweza akanisaidia chochote. Kama anahitaji nyumba yangu anaweza kuniuzia bilioni 3. Nikamwambia mimi bilioni 3 naitoa wapi? Mimi ni mjane na watoto 4, sina popote pa kwenda. Ni hapa nimeolewa, nimezaa watoto wangu hapa, ninaishi hapa, sina popote pa kwenda. Mara akasema sijui anataka nimpe hela sijui kiasi gani kufidia, kama milioni 200 sijui ifike 700. Nikasema kikweli sina kokote pa kupata pesa hiyo unayosema, na mimi hujai kuniona hata kuja kukaa kufanya biashara na wewe. Akasema oh, tuishaeka na picha na mume wako sijui. Nikamwambia mimi unanifahamu. Akasema mimi sijui, document ziko vizuri, lazima hiyo nyumba nitaichukua. Basi mahakamani imeenda hivyo. Wiki mbili zilizopita, no, tarehe 19 tulikuwa na kesi mahakamani. Lakini nashukuru wale wale watu wa pale mahakamani, kuna mtu mmoja akaniita, alikuwa ni mwanasheria, akaniuliza, unakuona hapa mama? Nikamuelezea. Akaniambia hii kesi inaenda leo kupigwa kitu kinaitwa PO, kwa sababu huyu mwenye kesi ana mkono mrefu. Sasa bado hatujaitwa hapa. Na kweli mimi kampigia wakili wangu. Wakili wangu akaniambia wanasemaje, nikamuelezea. Akasema basi sisi kwa sababu kama kweli wana mkono mrefu kiasi hicho na unaona kweli mambo yanayotokea, sisi tufungue tena upya kesi, kwa sababu utakachokwenda kuambiwa atakwambia hujamkopi nani? Msajili. Na ambacho kweli katika kuelewa wangu nilikuwa vitu vingine sijui, lakini nilikuwa tayari nishafanya ule utaratibu wa zile siku 90. Kwa hiyo bahati nzuri ile ikawa imerudi kwenda kuomba ili kesi ianze tena nyingine upya. Tangu hiyo tarehe 19 ukienda pale wanasema kuna shida, sio umeme, mara IT, mara sijui wakili wako hajamuandika namba ya simu ya wakili mwingine, kwa hiyo ile kesi haijapandishwa. Na hapo hapo nilikuwa nimefungua kesi yangu nyingine Oysterbay Police, na nikawa naomba msaada wa kwamba huyu anadai kwamba mimi nimeuza nyumba nikishirikiana na mume wangu kwa shilingi milioni 226, 226 kwa maana kwamba alikopa 150, alafu baadaye katika kufanya transfer za ardhi sijui wakati wana transfer ikafika 226. Nikauliza nyumba kama hizi hapa ni mbili, hii hapa ni nyumba ya ghorofa ambayo sisi tumenunua karibu milioni 470, inawezaje ikauzwa shilingi milioni 150 na nyumba nyuma kuna nyumba nyingine? Ndio nikaambiwa naomba mimi haki itendeke, kwa sababu sijawahi kuuza nyumba wala mume wangu hajawahi kunishirikisha kwamba tuuze nyumba. Na kumbe kulikuwa kuna kesi ile niliyosema Mwananyamala. Mume wangu alipoitwa aliwaambia kwamba huyu bwana mimi nilikuwa nafahamiana naye, tukapeana hela kwa kufahamiana, lakini hati nilimpa kama bondi, sikuwahi kumuuzia nyumba anavyodai. Kwa hiyo ile kesi ya kule ikafika kwenye settlement. Na kwa document, kwa sababu mimi kule kwenye kesi sikuwepo, zinaonyesha hicho kitu kipofika mwisho walilipana. Sasa huyu anarudi anasema mimi hataki hela yangu kwa sababu ye nyumba hakumkopesha mume, ila waliuziana nyumba, kwamba tulikaa sisi tukamuuzia nyumba. Nikasema basi naomba nifuatiliwe polisi waangalie popote. Kwa nini mimi niweke dole gumba wakati najua kuandika na kusoma? Nina macho ninaona. Dole gumba kwa sababu gani? Kwa nini nisisaini? Kwa hiyo hicho kitu ndio kikawa kinapiganiwa, lakini nikaona nakosa msaada. Jana nilipopata taarifa, nilipigiwa simu kutoka ofisi za serikali za mtaa. Wananiambia mama, hawa watu wamevamia hapa ofisini, wanasema wana kibali moja kwa moja kutoka kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, na kwamba wamepata kibali na barua ilionyeshwa kwa njia ya simu, wakaonyesha kwamba wamepata kibali. Hii nyumba nimeandikwa mimi ni mvamizi, kwamba mimi nimevamia niondolewe kwenye nyumba yangu, mimi ni mvamizi. Kwa hiyo wale wakasema yule mama tunaishi naye miaka 17 hapa. Sasa amevamiaje? Wakamwambia bwana, hii oda imetoka juu. Mimi nikakimbilia polisi, nikaenda kuomba msaada polisi. Nimeomba msaada polisi, gari lilikuwa halipo, wakaniambia gari halipo mama.
Nikaambia naombeni msaada mnisaidie, mimi ni mjane na siwezi kusema uongo, ili tatizo liko hapa. Nimeleta kesi yangu hapa muda mrefu. Nikija mnaniambia kwamba ardhi bado hawajawapa document ili kwenda kudetect kama mimi kweli kuna shida mahali nimehusika. Wakasema hawajapata. Lakini leo hii wakati natoa maelezo kwa kamishna, kamishna anasema alishawapa document muda mrefu. Anashangaa kwa nini hili jambo lilikuwa halijafanyika. Kwa hiyo kile kilichotokea leo au jana, ndugu zanguni, nasema ukweli, kimetokana na kushindwa kupata msaada kule, na nilipofika hapa nikakuta hakuna mtu yeyote wa kunisaidia. Nilianza kupiga makelele, majirani ndio walianza kuchukua video kwenye nyumba zao huko juu, na wanaojua waandishi wa habari, majirani wakaamua sasa kuingia kati, kwa sababu hii imekuwa tena mara nyingine ninanyanyasika. Ndio zile video zikatoka. Sio kwamba mimi nilikaa huku napigwa alafu nichukuliwe video, na wala siwezi kusema uongo. Mimi nilikuwa nasema hapa ni nyumbani kwangu, ninaondoka na kwenda wapi na watoto wangu? Na kama kweli basi unasema mume wangu alikukopesha, basi ungekubali useme mama, mume wako wewe amekufa na mimi sitaki kusamee deni kwa sababu ni pesa yangu, nirudishie milioni 200 na ngapi. Sisi hata kama kwa kuchangishana kwenye ukoo mzima, kwa kuomba misaada tutafute, lakini usitunyang'anye nyumba. Unatunyang'anya nyumba, sisi twende wapi na watoto hao wadogo?
Haya.
Mtoto mdogo ana miaka 4.
Haya, tumekuelewa.
Asante baba.
Haya, asante sana, asante sana. Yule mwingine yuko wapi? Wale wengine kila kitu. Hiyo ni hapana. Lazima ufuate taratibu za serikali yetu na taratibu za nchi yetu. Lakini jambo jingine la mwisho, mahali hapa kisifanyike kitu kingine chochote. Mpaka sasa vyombo kwa uharaka mkubwa mno vijiridhishe haya machache ambayo yamelalamikiwa. Moja, umadhubuti wa nyaraka zilizo transfer. Lakini mbili, na masuala haya ya umiliki kwa ujumla wake. Tukifuata sheria leo, hata tukaenda mahakamani leo, maana yake ni kwamba mwenye hati ya nyumba hii ndugu Mohamed. Si kama mnaelewa ndugu zangu. Kwa nihitimishe kwamba sio vizuri sana kunyang'anya mali ya watu. Watanzania naomba hili walielewe, na hasa wa Dar es Salaam. Hautapata faraja na furaha ukikaa na mali ya mtu yoyote. Unaweza ukahisi umefaidika, lakini hautakuwa na furaha ya moyo mpaka unaingia kabrini. Kwa nyumba hii, Mama Alice na ndugu Mustafa wote wawili, ukweli wote wawili wanaufahamu, pamoja na kwamba hapa tunahangaika, ila hawa wawili wanafahamu. Kwa hiyo hawa wawili hawa hakuna anayeweza kuishi kwa amani hapa mpaka wanaingia kabrini. Hawa wawili hata tungesolve kwa namna gani. Kwa hiyo tunahitaji sana, tunahitaji busara za mioyo yao nje kabisa na misingi ya kisheria ikiri kuhusu haya yanayozungumzwa, na ndipo furaha ya moyo itatokea. Kama ni kweli waliuziana au walikopana, mama anakiri kwamba mambo haya yalishakuwepo. Na nitoe wito kwa wanaume wenzangu, tunaweza wakati fulani tukawa tunafanya maamuzi ambayo hayashirikishi wake zetu, wake wa halali, na mwisho wa siku yakaleta migongano ya kisheria kwa sababu hatukuwashirikisha wake zetu. Wa serikali za mtaa yuko wapi? Hatukumpa taarifa. Yuko wapi mwenyekiti wa serikali za mtaa? Ah, ni mwakilishi eh? Aha, very good. Walikupa taarifa eh? Eh. Very good. Asante sana. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi mlioko hapa, kwanza nitoe pole kwa Mama Alice au kwa dada yetu Alice kwa kitendo ambacho kimefanyika kwa siku ya jana. Kuna mambo makubwa mawili ambayo ningependa kuyafafanua kwa haraka. La kwanza ni jambo la kesi ambayo ipo au haipo, ambalo ndani yake linahusu Mama Alice kumiliki nyumba au kutomiliki nyumba. Hilo ni part number 1. Lakini jambo la pili ni approach, ni namna iliyokuja kutumika, namna sasa ya kuja kumuevict huyu mama na kumtolea vitu nje yeye au wapangaji wake alioweka ndani ya nyumba. Na mmoja wa mpangaji ambaye nilimuona kwenye klipu alikuwa ni raia wa kigeni, na ambaye kwa lugha nyepesi eviction ile imesenti mambo makubwa mawili au matatu. La kwanza, imetia doa kwenye mahusiano yetu na mataifa hayo ambayo mmoja wa wapangaji anatokea. Lakini jambo la pili, Limeonyesha udhalilishaji mkubwa sana, naweza nikaita ni wa kijinsia, ambao approach iliyokuja kutumika ilikuwa ni ya kudhalilisha. Na kama ni kudhalilisha, linaingia jambo dogo la tatu ambalo mdhalilishwa ambaye ni Mama Alice, ndio maana anaibuka kwamba au kwa sababu mimi ni mjane. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kama ambavyo mmeona hapa, yapo mambo ambayo katika hali ya haraka haraka yanaonesha kwamba yapo pasi na shaka. Jambo la kwanza ni kwamba hakuna mabishano kwamba nyumba hii ilinunuliwa na ndugu yetu Mama Alice chini ya mume wake ndugu yetu marehemu Justice. Waliinunua nyumba hiyo mwaka 2007 2008 kama ambavyo amekushasema. Hakuna mabishano kuhusu hilo. Lakini jambo la pili, ilipofika tena mbele kidogo mwaka 2011 au hata kabla mwaka 2011, hatubishani kwamba kulisha mama anakiri kwamba aliona mme wake anataka kuuza au kuiweka rehani nyumba. Kwa hiyo kinywa cha kutoka kwa mama kinatoa ushuhuda kwamba alimuona mume wake kwa macho yake kwamba anataka kuuza au kuweka rehani nyumba hiyo. Kwa ajili ya nini? Ili ni jambo ambalo lilikuwa ni la kifamilia. Ilipofika mwaka 2011, tunabishana au bila kubishana, mama kwa kujua au kutokujua, hati iliyokuwa kwa jina la Bwana Justice sasa ikawa transferred kwenda kwa Bwana Mohamed mwaka 2011. Kila kitu kikafanyika ikiwa na mauzo ya milioni 262,500,000 kwamba nyumba imeuzwa kutoka kwa Bwana Justice kwenda kwa ndugu Mohamed. Mwaka 2012 mama huyu nadhani baada sasa ya kuwa amekushashtuka sasa mpaka mwisho kwamba kumbe haikuwa tu mume kwenda kuweka rehani, kumbe haikuwa tu mume kwenda kutaka kufanya vitu gani, kumbe inawezekana mume ameiuza nyumba. Kwa mwaka 2012 akaenda mahakama, akaenda Wizara ya Ardhi kwenda kuweka caveat, kwenda kuweka zuio. Kwa maelezo ya ndugu yangu kamishna msaidizi wa ardhi ni kwamba zuio hilo linapokuja la kuzuia mchakato wowote wa kutransfer ardhi au hati kwenda kutoka Bwana Justice kwenda kwa yule Bwana Mohamed, tayari 2011 hati ilikuwa imeshakuwa transferred na inamsoma ndugu Mohamed. Na kwa mantiki hiyo, jukumu walilolifanya, kwa kuwa mama aliendelea kuwa na malalamiko katika vyombo mbalimbali, jeshi la polisi kutoka mwaka 2013 liliomba nyaraka za transfer ili liweze kujiridhisha kuhusu umadhubuti wake. Na bado tena likarudia tena jeshi la polisi tena kuomba tena nyaraka mwaka 2000 tena na zaidi na zaidi kuomba nyaraka ili kuweza kujithibitishia kuhusu uhalali wa nyaraka hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, nachokiomba ninyi muweze kuhitimisha hapa ni kwamba bwana huyu Mohamed ni tapeli ambaye ameiokota nyumba na kuanzisha mgogoro nje baada ya kufa kwa mmewe? Jibu ni hapana, kwa sababu transfer hii imefanyika mume Bwana Justice akiwa hai, ambaye amekuja kufariki mwaka 2022, miaka karibu 11 baada ya hati kwa transfer. Namba mbili, kama hati ilikuwa transfer na zaidi ya miaka 11 huyu bwana yuko hai na mama yuko hai, nini kilipelekea Bwana Mohamed asiwe mkaaji wa kwenye nyumba aliyokwisha inunua? Mohamed, kwa mujibu wa maelezo sasa ya wakili wake, ni kwamba kulikuwa tayari kuna mizozano ambayo Bwana Mohamed alikuwa ndani na nje ya nchi, na mizozano hiyo ikiwa inaendelea, na ndio maana mpaka leo akawa bado hajafanikiwa kuishi kwenye nyumba hii. Kwa mantiki hiyo sasa, mambo machache ambayo nataka niyatolee msisitizo. La kwanza ni shukuru sana mkuu wa wilaya na viongozi wa Kinondoni kwa kutake action haraka kuhusiana na jambo hili mara tu baada walipopata taarifa kwamba kuna uvunjifu wa amani unaendelea hapa kwenye kiwanja hiki, kama ambavyo tumemsikia mkuu wa wilaya.
Na nitoe wito pia kwa mkuu wa wilaya, wewe kama msimamizi wa wakuu wa wilaya au kama mwakilishi wa wakuu wa wilaya wengine, na kwa kuwa na jeshi la polisi liko hapa, kuanzia leo hii tarehe ya leo tunavyoisema leo, narudia maneno yale ya mkuu wa wilaya katika mkoa mzima, sitaki kuja kuona kuna mtu yoyote anaitwa bouncer ambaye atakwenda kuchukua jukumu la kufanya eviction bila consultation au bila maprofessional ambao ni jeshi la polisi au vyombo vya dola. Na ikitokea mahali popote watu wameziba masikio, washughulikiwe hapo hapo immediately kwa sheria kali mno, ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani kama ambavyo upo sasa. Hili narudia vizuri sana, asipatikane hata mmoja. Na kwa mantiki hiyo, mkuu wa wilaya na jeshi la polisi, fanyeni mchakato wa haraka wa kuwa na vikao vya haraka na brokers ambao wanateuliwa na mahakama, ili wafundishwe kuhusu umuhimu wa kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.